Nimefanya kazi, nimemaliza, nimepata pesa, nimenunua simu, nimempigia rafiki yangu. Umenielewa? Umegundua nini kwenye sentensi zangu? What do my sentences have in common? Hebu fikiria kwanza. Present Perfect Tense. Leo tunaongelea present perfect tense. Tense pendwa sana hii, tunaitumia sana tunapoongea Kiingereza, hata Kiswahili. Me. Unapokuwa na neno me kwenye sentensi yako, unatumia present perfect tense. Kama inavyojieleza hii tense bana, inaongelea mambo ambayo yamekwisha kufanyika, lakini yamefanyika lini. Tense hii watu wengi wanaichanganya sana na past simple, past tense. Hapana, hii ni kitu ambacho kimefanyika, mara nyingi kinakuwa kimefanyika muda si mrefu sana, lakini kimekwisha. Matendo yaliyoanza wakati uliopita, lakini yamekwisha. Tunaita recent actions. Ndio maana tunaita present, wakati uliopo, lakini timilifu, yani matendo yametimia. Nimefanya hivi, tumefanya hivi, wamefanya hivi. Hiyo ndio present perfect tense. Sasa basi, hebu tuangalie structure, muundo wa sentensi ya present perfect tense. Hapa tuna subject. Wale ambao umejiunga hivi karibuni, tafadhali rudi nyuma, kuna somo linaelezea nini maana ya subject. Tuna subject zetu saba: I, we, you, they, he, she, it. Halafu tuna helping verb. Kwenye present perfect tense tuna helping verb mbili, has na have. Okay? Have inakwenda na I, we, you, they, which means huwezi kusema I has au they has. Has inakwenda na he, she na it. Hiyo natakiwa ukariri, ikae kichwani hiyo. Haina kupepesa macho, lazima ukariri ili unapoongea unakuwa na uhakika. He, she, it has. I, we, you, they have. Okay? Halafu verb. Hapa kwenye verb sasa ndio tunatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu ndipo ambapo watu wanachanganya sana. Tuna verb kubwa tatu. Achana na hizi verb za present continuous ambazo unaongeza tu ing au present simple ambazo unaongeza s, es, achana nazo, lakini verb kubwa tunazo tatu. Okay? Tuna verb 1, verb 2 na verb 3. Verb 1 ni verb ambayo kama ilivyo, kama unavyoona go au eat, haijaongezwa kitu. Hiyo kwenye mambo ya kishule shule tunaita infinitive verb, lakini hapa tulisema tunajifunza kizungu cha kuongea. Verb 2 tunaita past verb. Hii ndio ile ambayo tunaitumia kwenye matendo ya muda uliopita, mwaka jana, mwaka juzi. Alafu tuna past participle ambayo sasa hii ndio tunaitumia kwenye present perfect tense. Kwa hiyo basi, ili uweze kuongea au kuandika sentensi nzuri kabisa ya Kiingereza iliyo kwenye present perfect tense, yani sentensi zenye me me me, utaanza na subject, verb na past participle verb. Au kwa maelezo rahisi, tuache mambo ya participle, tuseme tu subject plus verb plus verb 3. Okay? Kwa mfano, narudi kwenye mifano yangu ile. Nimefanya kazi. I have worked. I subject, have helping verb, worked verb 3. Okay? Nimemaliza. I have finished. Kama ni msichana nitasema she has finished. Nimepata pesa. I have earned money. I have earned money. Au unaweza kusema I've got money. Nimenunua simu. I have bought a phone. Kama ni wao utasema they have bought. Kama ni yeye mvulana utasema he has bought a phone. Alafu nikasema nimempigia rafiki yangu. I have called my friend. Alafu nikakuuliza umenielewa?
Have you understood me? Unakumbuka sheria ya maswali ya Kiingereza? Tulisema swali la Kiingereza lazima lianze na nini? Helping verb. Okay? Na tumesema present perfect tense ina helping verb mbili ambazo ni has na have. Kwa hiyo swali lolote la Kizungu unapotaka kumuuliza mtu umefanya hivi, umekula, have you? Have you eaten? Umemaliza? Have you finished? Wamekuja? Have they come? Umeelewa? Have you understood? Mvua imenyesha huko Mwanza? Has it rained? Okay? Kwa hiyo ni have, has, have, has. Mpaka hapo nafikiri utakuwa umepata picha. Present perfect tense ni tense ya aina gani na tunaongelea sentence gani na jinsi ya kuunda sentence yako nzuri ya Kiingereza ya kwenye present perfect tense. Sasa next lesson part 2 nitakuelezea vizuri hapo kwenye verb ili tusichemshe, maana najua kuna wengi wanachanganya past tense na present perfect tense. Okay?